Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Mount Meru. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1989 alizaliwa James Lukumai na akafariki tarehe 22 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Kijana James alifariki siku hiyo ya tarehe 22 katika mtaa wa Sanare uliopo kwenye kata ya Daraja Mbili jijini Arusha. Inaeleza kwamba siku hiyo ya usiku wa tarehe 22 James alidungwa kisu na mtu mmoja anayetuhumiwa kufanya tukio hilo anayejulikana kwa jina la Rama Msambaa. Mpaka sasa tunavyozungumza, mtu huyo hajakamatwa bado na jeshi la polisi. Na eneo hilo wananchi wameeleza kwamba mtaa huo umekuwa ni hatari zaidi, hasa nyakati za usiku na watu kujichukulia sheria mkononi, lakini hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa. Leo ndio siku ambayo James anaenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Siku ya tukio mlimsaidiaje James angalau kuokoa maisha yake?
Kwanza ilikuwa tulimkuta uchochoroni ametupwa hapo akitiririka damu akitapatapa. Tukachukua hatua ya kuita vijana, wakambeba wakampeleka kwenye bajaji. Walipompeleka kwenye bajaji, tukachukua bajaji na toyo wengine tukafuata nyuma, tukampeleka hospitali ya Kigongoni. Kufika Kigongoni ndio pale akawa ameshatutoka. Akahudumiwa pale na manesi, akawekwa sawa kila kitu. Ndio tukaambiwa tutafute usafiri tumpeleke Mount Meru hospitali kwa ajili ya kumuingiza mochwari. Alivyoingizwa, tulivyochukua tafuta usafiri tukaupata, tukapanda na vijana, tukapanda baadhi ya ndugu na majirani wengine walikuwepo, tukamleta hapa mochwari.
Na siku ya tukio hiyo ilikuwaje na mkapata taarifa kwamba James amechomwa kisu na yuko kichochoroni?
Kulipigwa ukunga. Kuna mama mmoja alitokea akapiga ukunga, tukaja paka pale tukakusanyika, maana tulikuwa barabarani wengine, ndio tukasikia kwamba James kachomwa kisu, James kachomwa kisu. Baada ya kutoka pale tukaenda tukashuhudia. Tulivyoona hivyo tukachukua jukumu la kumchukua, akabebwa akapelekwa kwenye bajaji. Kwa hiyo kuna umbali mrefu kutoka pale kwenye kile kichochoro kufika paka kwenye bajaji. Ndio tukapata bajaji tukamleta huko wakati akipumulia pumzi ya mwisho.
Labda wakati anakata roho hajazungumza lolote?
Hakuzungumza lolote zaidi ya kufanya ishara. Alikuwa kama anaomba kitu. Anaomba kitu kwa na hema ya mwisho.
Rama Msambaa ni nani?
Kwa kweli ni mtu ambaye namuonaga tu mtaani, lakini simuelewi makazi yake yalipo.
Ambaye sasa ndiye anatuhumiwa kumchoma kisu.
Ndio.
Mtaa wa Sanare umekuwa hatari sana. Nyie kama wananchi wa Sanare pale mnazungumziaje mtaa? Nini kifanyike kwa sababu pale kuna vijiwe vya gongo na nini na nini, kwa hiyo wahalifu wote kwa maeneo yale.
Kwa kweli tunaomba msaada kwa askari wa polisi, jeshi la polisi tusaidie kwa hili, maana tunaopata matatizo ni sisi raia wa pale.
Msiba umetugusa sana kwa sababu ni tukio baya ambalo limetokea ambalo halipendezi na linaumiza. Na ndio maana unaona jamii kubwa sana iko hapa kwa ajili hiyo. Wote tumepatwa na mshtuko na ndio sababu tunashiriki. Ndio.
Wewe ni kiongozi pale. Rama Msambaa ni nani huyu ambaye anatuhumiwa kumuua James?
Kwa bahati mbaya hata kwa sura simfahamu jina, isipokuwa jina limekuwa maarufu Rama Msambaa, Rama Msambaa. Lakini huenda ni mtu tunamfahamu, lakini kidole basi uweze kumjua. Lakini hakika asilimia 90 simfahamu, isipokuwa jina limekuwa maarufu sana kwa ajili ya matukio.
Uhusiano wa marehemu James pamoja na aliyemuua walikuwa wanagombania nini?
Hakika sifahamu kama walikuwa na ugomvi, kwa sababu kama kuna maneno watu wanaongea ongea na hujathibitisha huwezi kusema ni jambo fulani wanagombania. Sifahamu.
Watu wanasemaje?
Kuna maneno anasema Rama Msambaa alikuwa anataka alale kwa James, James hataki.
Ndivyo wanavyoeleza, wakagombania hapo. Zaidi hapo sijui.
Nyie kama viongozi, kuna hatua zozote za kiulinzi ambazo mtazifanya kwa sababu mtaa wa Sanare kwa sasa umekuwa ni mtaa hatari zaidi, daraja mbili?
Mtaa wa Sanare si hatari, ni watu wachache tu ndio wanaharibu sifa ya ule mtaa, kwa sababu Rama Msambaa hakai Sanare, huwa anafanya matukio, akija anatafuta pa kujificha, kama ulivyosikia alimfuata James. Lakini Sanare si hatari kiasi hivyo, isipokuwa mtu anapoharibu jambo likitokea, ikisemwa ni imetokea Sanare, wasiofahamu wanaelezea sifa ule mtaa kuwa ni mbaya sana, lakini kweli kwamba ni mtu mmoja tu anaharibu pale. Hatua tunazozichukua ni kuhakikisha sasa ulinzi unaweka utaratibu wa kupata walinzi ambao wataweza kulinda usalama wa watu na mali zao.
Si mtoto wangu tu.
Yaani ulikuwa unamtegemea kwa kiasi gani?
Namtegemea nitunze mimi. Kama mtoto wangu.
Nani ambaye alikupa taarifa?
Sijui vijana wanaitwaje majina, ni vijana waliotumwa wawili.
Na James ni kijana wako wangapi?
Watatu. Sijui sasa babangu ni Mungu ajue, maana siwezi kujua mimi. Nimemkabidhi Baba wa mbinguni.
Mimi ni mwenyekiti wa bajaji wilaya Arusha mjini, anaitwa Abdul Razak. Kijana siku ya Jumatano jioni saa 2 saa 3 tulikuwa naye eneo la Friends Corner, lakini ulikuwa tayari ni usiku, kila mtu alielekea nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Baada ya asubuhi kwenye saa 2 nikapata taarifa za dereva bajaji mwenzetu kachomwa kisu maeneo ya Unga Limited. Ilishtua. Kijana mdogo bado sana alikuwa anapambana, dereva mwema, mstaarabu sana. Hatuja kumuona akigombana na mtu kwenye tasnia yetu ya bajaji. Kwa hiyo simanzi sana tumepata. Madawa ya kulevya inahitajika elimu kubwa sana, kwa sababu kikubwa kinachangiwa na madawa ya kulevya. Vijana wamekuwa waraibu tumia madawa ya kulevya sana kiasi kwamba anaona kuua ni kama kuchinja kuku tu, kitu ambacho mabalozi, wenye viti na jamii kwa ujumla inabidi ishiriki, hata wazazi, ndugu na familia wasipende kuona mambo yakitokea wakayanyamazia. Mambo ya hatari, tunapoteza jamii na vijana kwa ujumla wa taifa letu. Washauri serikali fanyie kazi sana kwenye yale maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo ambayo yanadili na uuzaji wa madawa ya kulevya, gongo na vitu vingine vya namna hiyo. Vijana wamekuwa wanajirundika na pale wanajifunza tabia za ajabu kabisa ambazo zinahatarisha jamii kwa ujumla. Mimi nafikiri kushirikiana na mabalozi na wenye viti wale wanajua taarifa kamili nini kinaendelea kule, hata kwa sababu raia wa kawaida kusema kumshtaki raia mwenzake pia anajihatarishia maisha, lakini mabalozi kwa sababu ni viongozi wa serikali na wenye viti ni viongozi wa serikali, wakutumia na mabalozi, nafikiri jambo linaweza likafanywa kazi na likarekebishika kabisa.
James alikuwa kijana mzuri. Yaani tulivyosikia kweli taarifa za msiba zilituhuzunisha sana. Maana alikuwa na ugomvi na mtu mstaarabu.
Kutokana na mazingira, mimi naitwa Shafii Maulidi Mfaume, mimi ni balozi wa Sanare shina namba 14.
Ambapo James ndio
James alikuwa anaishi nyuma ya nyumba yangu mimi. Kwangu mahali ninapokaa James ndo alikuwa anakaa. Na kifo cha James nilikuja kukipata baada ya asubuhi, baada ya yeye kuuawa. Lakini kwa kifupi siwezi jua kilichotokea huko kwenye mazingira yao vijana.
Aliuawa katika mazingira gani?
Wanasema ni ugomvi kati ya rafiki na rafiki, waligombana. Unaona? Na ni marafiki nasikia wanakuaga wanalala paka pamoja. Kati ya James na huyo wanaosema Rama Msambaa ni wanakuaga pamoja. Ni marafiki sana, lakini sasa hatuwezi jua kilichotokea.
James alikuwa kijana wa aina gani?
Ni kijana mstaarabu tu, ni mstaarabu, alikuwa anaendesha bajaji nini. Wala sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni mtukutu wala nini.
Achia sasa maiki. Hapo naongea na captain.
Hapa ni hivi Ngalimtedi, ndo jinsi tunavyoishi, na sisi sio watu wabaya. James alikuwa anafanya kazi, ni hivi kutokana na mambo ya kawaida tu, ni hivi na hivi. Mi siwezi kuongea hapa, maana nilikuwa siko, mi na baba yangu ni mgonjwa na yuko Mantumeru. Mi nilikuwa nimelala Mantumeru. Baada James namfahamu kama rafiki yangu, mi sipajui kwao, ni rafiki yangu, nimekutana naye mjini. Sisi ni wanywa piwa, mi nakunywaga piwa na piwa inachemshwa kila mahali, si ndio? James mi namfahamu, ni rafiki yangu, anaga ugomvi na mtu, anaga manzi useme labda kuna mtu anamgombania wala nini. Rama Msambaa nimeshamuonaga, lakini sijui anapokaaga, anaga makao, anakujaga Ngalimtedi, Ngalimtedi anakujaga, lakini sijui anachokifata kule ni nini. Amemuua James, na sisi wenyewe tunamtafuta, tukimkamata kwa sababu alichokifanya sio kizuri, ni mbaya. Si hatunaga mbaya nzuri, ni mbaya tu mzee. Mimi naishauri serikali, kwa sababu si ni vijana na sisi tunalitafutia matumbo yetu. Ina maana serikali wao si wamecheza mchezo wao karate, na maana na wamejifunza ni kwamba walizunguka na helikopta zao na waeke kila mahali kamera. Kwa nini kamera zisiwekwe?
Kwa majina hata mimi naitwa Nguzo Mbili. Unapajua Nguzo Mbili Kusaga? Nguzo Mbili ndo mahali wauni wote wanapotokea. Mwana hii Arusha. Wanasema si Longdong, sijui wapi. Sisi tunatokea Nguzo Mbili, ndo nyumbani kwetu. Huyu James alikuwa ni mwenetu sana. Umeona watu wamekusanyika watu wote wengi.
Mimi naitwa Rosie William Sanare. Naishi mtaa Sanare. James alikuwa ni mtoto wetu, na kifo chake alikuja akaweka simu yake chaji, akasema nakuja sasa hivi, hata ingie jiwe moja tu kesho ili nipate kazi, nipigiwe simu nipate kazi. James ile simu yake tukachukua tukaweka chaji. James alivyoondoka akasema ngoja niende nirudi. Alivyoondoka, yani tumechukua tu kama dakika 10, naenda dukani nakutana na James anabebwa are are anakimbizwa hospitali. Kwa kweli nimehuzunika, na James sio mtu mbaya, ni mtu wa bajaji, anaendesha bajaji yake na anaga ugomvi na mtu. Kwa kweli nimehuzunika kwa kifo cha James.
Rama Msambaa unamfahamu?
Rama Msambaa mimi simjui. Ni kwamba ninasikia tu jina la Rama Msambaa lakini simfahamu.
Lakini kwenye mtaa wa Sanare pale kumekuwa na uhalifu mkubwa sana, tunaambiwa ndio sababu pia.
Yaani uhalifu unatokea tu sasa, haueleweki unatokea wapi, mtu anakuja lakini sio mtoto wa pale. Yaani ni watu wakuja.
Lakini mnafichiana uhalifu mnaambiwa.
Wanaficha, lakini mimi ningelijua James kachomwa kisu wapi, ningelisema. Ni kwa sababu mimi nilikuwa ndani na nimeenda dukani nakutana na James anapelekwa hospitali. Jamani msaada msaada. Niko huyu ni nani? Naambiwa ni James.
Nini ifanyike kwa upande wa Sanare? Kumekuwa na hatari zaidi, serikali ifanyeje?
Serikali itusaidie. Na yani polisi pia, polisi jamii nayo isaidie. Na polisi jamii pia ingekuwepo, hata hii tukio James angepona. Utumbo kutoka si sababu, utumbo unarudishiwa na mtu anapona.
Jina mimi naitwa Francis Raphael, na pia marehemu ni mdogo wangu, lakini kupata taarifa hizi tulipata kwa wale ndugu au wale jamaa wanaoishi nao kule, walitupa habari hizo kwamba ndugu yetu amefariki kwa kuchomwa na kisu ama kitu chenye ncha kali, na baadaye walifanya taratibu za kuleta mwili mochwari. Basi na sisi tulikuja kuhakikisha na tukajua ni ndugu yetu, Then basi ndio tuko leo kwa ajili ya kuja kuchukua mwili huu kwenda kuulaza.
Labda mliuliza tu kwa majirani kwamba sababu ya yeye kuchomwa kisu ilikuwa ni nini, na huyo mtu anaitwa Mrama Msambaa?
Tumewauliza, lakini wanadai kwamba aliyemtoboa kisu, wanadai kwamba alimuomba hifadhi ya kulala, lakini baadaye alivyokataa, basi nafikiri kwamba ikawa chanzo cha yeye kukasirika na kuanza kurushiana maneno ya matusi. Baadaye akachukua kile kitu chenye ncha kali na kumtoboa eneo la tumbo.
James, ukiambiwa umuelezee alikuwa ni mtu wa aina gani, kijana namna gani?
James ni kijana tu ambaye nafikiri kwa jinsi kwetu huku nyumbani ana muda yupo huku chini anapambana na maisha yake, lakini ni mtu ambaye kwa upande wa familia huku hana tatizo lolote, wala hajawahi kuwa na mgogoro na mtu yoyote. Hapana. Kwa hiyo kwenye hilo hajawahi kuwa na tatizo lolote.
Arusha kumekuwepo na matukio mengi sana ya mauaji. Nini ambacho nadhani ungeishauri serikali ifanye zaidi, kwa sababu kila siku watu wanajichukulia sheria mkononi?
Ni sawa, lakini kwa kweli labda mimi ningefikiri kwamba jeshi la polisi lipambane na hawa wahalifu ambao kila wao wanapoona mgogoro au wamehitilafiana kidogo wanachukua silaha kwa ajili ya kupambana na mwenzake, ili kwamba waweze kuliangalia hilo kama watalikomeshaje hilo jambo. Yeah.
James ameacha watoto na ana umri wa miaka mingapi?
James amezaliwa mwaka 1989. Ya, na nafikiri hana mke wala hana watoto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa waombolezaji, ndio hatua ya kwanza tumemaliza. Hatua ya pili sasa ni kumwomba Mungu atutangulie kwenye safari yetu ya kwenda kumhifadhi ndugu yetu James. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini nimepata taarifa kuna watu ambao wamekuja kwa ajili ya kuaga wataweza kwenda kuzika. Sijui kama wapo. Basi nafikiri kwa ajili ya upendo wao kwa James ni vyema tukawapa nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho, lakini baada ya kufanya sala fupi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tushirikiane wimbo unaosema kwamba nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri. Alafu tuombe. Nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu mwingine. Nimeona watu wengi hutafuta daima maisha yao yote ndiyo tabu na shida. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kabla ya kutoa heshima za mwisho, nimkaribishe Mama Boni kwa ajili ya kuweka msafara wetu mikononi mwa Bwana, ndipo tuweze kutoa heshima za mwisho. Baada ya hapo tutapakia mwili kuelekea kwenye sehemu yake ya kwenda kumhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Rose.
Wetu katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa pekee, tuna kila sababu ya kusema asante mfalme wa amani. Tazama Mungu umetupa kijana huyu, Mungu wa mbinguni, kwa muda tulioishi naye, mfalme mwaminifu. Asante kwa baraka ambazo tumepokea mikononi mwake. Mungu tunakushukuru hata kwa saa uliomuita kwako mbinguni. Baba yangu na Mungu wangu, asante hata kwa wakati huu na majira haya, mfalme wa amani, tunaposafiri kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mwili. Mungu tunaomba ukatutangulie, mfalme wa amani, ukatuongoze mfalme mwaminifu, kwa sababu peke yetu hatuwezi. Baba ukatuonekanie mfalme mwaminifu, na wale wanaosafiri kwa vyombo vya moto, Mungu ukapate kuwaonekania. Baba tazama hivi vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Baba ukatuongoze Mungu, ukatuwezeshe hata tukamhifadhi ndugu yetu salama, mfalme wa amani, na wanaorudi Mungu ukawarudishe majumbani mwao salama. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa pekee nimeomba nikiamini. Amen.
Amen.